سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Islam, uhayikum bi tahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tunakuombeeni dua, tunakutakieni kheri na mafanikio katika mwezi huu wa Ramadhani na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mufunge mwezi huu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyotaka. Kama mnavyojua kwamba tuna kawaida katika mwezi huu wa Ramadhani huwa tunatoa darsa fupi fupi kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Kwa hivyo na mwezi huu insha Allah tabaraka taala, kwenye uhai na uzima na taufiki ya Allah, tutakuwa na darsa zetu za kila siku kama kawaida yetu, fupi fupi tu insha Allah. Baadhi ya siku tutakuwa tunatazama aya ya Qur'ani yoyote ile ambayo kwamba tutajaliwa tupate faida. Siku nyingine tutaangalia japo hadithi moja, siku nyingine tutaangalia masala ya fiqhi kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyotupangia. Sasa leo naomba tuanze na aya ya kwanza iliyoko katika suratu Al-Ankabut. Katika sura hii Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Aya hii kwa hakika inakwenda na fikra za watu wengi zilivyo miongoni mwa sisi Waislamu. Waislamu wengi huwa wanadhania, wanajiuliza, wanaona kwamba mtu fulani kwa sababu kama yeye akiwa ni alim, mcha Mungu, kwa nini apate tabu? Mtu mcha Mungu, kwa nini apate tabu? Kwa nini apate mitihani? Kashika dini, kwa nini apate mitihani? Kwa hivyo katika aya hii tunapata kwamba kumbe hawa watu wacha Mungu na hawa wenye kushika dini ndio hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa mitihani. Ina maana kwamba Waislamu tujiandae, tujipanie kwamba mitihani wakati wote inaweza ikatuteremkia, mitihani Allah. Na mitihani iko ya aina nyingi, kila mtu na mtihani Mwenyezi Mungu anampa, na kila mtu jambo la ajabu ni kwamba anaona mtihani wake ni mkubwa zaidi kushinda mwenzake, mpaka atakapokuja kuona mwenzake ndio anaona da, kumbe bwana mimi mfalme. Lakini wakati ule unapokusibu mtihani katika mwili wako au katika ahali zako au katika watoto wako au katika mali yako, na kwa huyaoni yale. Kwa hivyo hii mitihani kwa Muislamu ina faida yake, si kwamba haina, na ina hikma yake. Moja katika hayo ni kwamba Muislamu anakosea, anatenda dhambi, lakini Muislamu na anaamini, anatubia, anastaghfiru, anarudi kwa Mungu wake. Lakini unahitaji wewe kutakaswa kwa madhambi yako, unahitaji kutakaswa. Kwa hivyo mitihani hii inakuwa inatakasa yale makosa yetu, inakufanya wewe uende kwa Mwenyezi Mungu uko safi siku ya Kiyama. Ndio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza katika hadithi yake kwamba hata mwiba ambao kwamba unamsibu Muislamu, basi kwao Mwenyezi Mungu anamkafiria dhambi zake. Na mitihani yote iko hivyo, lakini hayo ni kwa Muislamu tu. Asi kwa Muislamu maji ya dunia nzima hayamkoshi. Manake yeye itikadi yake mbovu, kamkataa Mwenyezi Mungu na kaukataa Uislamu. Kwa hivyo yeye hana maghfira wala hana kukafiriwa madhambi yake. Ndio maana utakuta wewe wakati mwingine utakuta kwamba Waislamu mcha Mungu anaishi maisha duni, hana kitu. Tena si hivyo tu, pengine na juu yake awe na mabalaa ya maradhi na hichi na hichi awe nacho, na yeye pengine mcha Mungu kashika dini. Halafu kinyume chake mkute mtu kafiri kabisa, hamtaki Mungu, lakini ana mastarehe yote dunia akapewa yeye, kwa sababu yule haosheki tena, yule haosheki, hana matarajio yote kwa Mwenyezi Mungu. Wewe kuna matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa hii mitihani ili Kututakasa. Kwa hivyo mara nyingi binadamu tunatakiwa siku zote, si mara nyingi, ni siku zote tunatakiwa tusifadhaike sana kwa mitihani. Tuombe dua, na wala haina maana kwamba mtu aombe mitihani Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Usiombe mitihani Mwenyezi Mungu, lakini aikadiria basi vumilia na zidisha dua na ibada na jiepushe na maasi, na hasa istighfar zinasaidia sana vile vile, na sala ya Mtume. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema Alif Lam Mim. Tafsiri Alif Lam Mim anajua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. If watu wanadhania kwamba wataachiwa kwa sababu wanasema tumeamini na wasipewe mitihani. Aya hii imewateremkia Waislamu masahaba wa Makka baada ya kujiona kwamba wao ni Waislamu, wamekubali Uislamu, lakini mbona wanapata adha kutoka kwa makafiri wanaowaudhi? Kwa nini? Halafu walipomwendea Mtume akamuuliza na wakapewa habari nyingine katika aya inayofuata, walaqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na kwa hakika tumewapa mitihani wale walio kabla yenu ili Mwenyezi Mungu apate kujua. Na Mwenyezi Mungu kupata kujua si kwamba kujua hivi kama mimi, kama nilikuwa sijui sasa hivi najua. Hii wanaita ilmu dhuhur. Atakudhihirishieni, yani anataka kukudhihirishieni, na siku ya kiyama atapata hoja. Mwenyezi Mungu humshindi kwa hoja, kwamba wale wengine wakisema mbona hawa wametia peponi, hawa walivumilia. Kwa hivyo umepata kujua nyinyi sasa kama kweli ni kitu kimeonekana, huyu kasubiri, wewe hukusubiri. Kwa hivyo ili apate kujua, kwa maana apate kudhihirishieni, ndio maana yake, apate kujua ilmu ya dhuhur, ajue nini wale ambao kwamba wamekuwa kweli katika dini yao na wale ambao kwamba wamekuwa ni waongo katika dini, hawana ukweli. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko namna kwa namna. Huyu hakupata watoto, huyu kapata watoto lakini wote wamekufa, huyu hana mali, huyu hana watu wa kumsaidia, huyu mgonjwa, huyu kwa hivyo namna hivyo mitihani inakuwa namna hivyo, haishi. Lakini pia tusisahau, na kabla hapo ni kwamba kama vile alivyosema tulivyozungumza kwamba kuna mtu huyu utakuta mtu kafiri anaishi vizuri na ukafiri wake. Ndio maana mmoja katika mashekhe wanavyuoni wetu walioishi Zanzibar, Al-Imam Muslim Behlani anasema wa min sunanillah at-tafadhulu fil ata fadhul jahli mawfur wa dhul aqli jai'u. Utakuta kwamba katika suna za Mwenyezi Mungu, njia alizoziweka taratibu zake za hapa duniani ni kwamba watu wanapishana katika vipawa wanavyopewa vya riziki zao. Huyu ana mjinga atakuwa mjinga hata kidini, hata kama ni Muislamu, au mjinga ni kafiri kabisa. Unakuta huwa maufurun, ana kila kitu kajaa, wa dhul aqli jai'u, na mwenye akili yake, kwa maana aloshika dini yake, ana njaa. Kwa hivyo ni hizi suna za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule kafiri hana tena yeye hana kama nilivyokuambia, haoshwi na maji ya dunia, hayamuoshi. Itikadi yake mbovu, hata afanye hakuna faida kwa kuwa mtihani kwamba yeye labda utamsafisha, lakini wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukusafisha. Kwa hivyo hii ni hikma mitihani, kwamba kwanza hikma moja ni kwamba inamsafisha mtu, halafu inamthibitisha au inathibitisha imani yake kwamba kweli ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika hadithi yake alipoulizwa na mtu, ya Rasulullah, man ashaddu nnasi balaan, ni watu gani ambao kwamba wanapata mitihani zaidi? Qala al-anbiya'u, mitume ndio mitihani mizito zaidi kwa sababu ya imani zao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipokuwa akiumwa anaambia, mimi ninavyoumwa na homa yangu mimi, basi ni mara mbili, yani changanye mara mbili ndio homa yangu moja. Thumma almu'minuna, baada hapo tena wenye mitihani mizito zaidi ni waumini. Kwanza mitume, alafu waumini, thumma al-afdalu fal-afdal. Kisha mtu mitihani kwa kadiri ya ile imani yake, yani alikuwa bora mitihani zaidi, alikuwa yuko chini kidogo mitihani inapungua. Thumma yubtala al-abdu ala qadri dhalika, kisha mja anapewa mtihani kwa kadiri hiyo imani yake yani. Kwa hiyo mitihani hii ipo kwa waumini wote kuanzia mitume mpaka kufikia sisi. Tusije tukaweka dhana kwamba sisi ni Waislamu, kwa nini tunapewa mitihani? Lakini kwa upande mwingine tusije tukadhania kwamba hii mitihani inakuja bure. Wakati mwingine mitihani inakuja, wakati mwingine si kwamba kupima imani tu, inakuja kwa sababu wakati mwingine madhambi yetu vile vile. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, watu tunapoonyesha rehma, mambo mazuri mazuri yote yale, hali nzuri ya maisha, basi hufurahia hayo. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, unaona hapo. Lakini wataposibiwa na jambo baya kwa sababu ya yale ambayo kwamba yamefanywa na mikono yao wenyewe, wameyachuma wenyewe, idha hum yaqnatun, kutahamaki na kutaona kata tamaa sasa kwamba labda faraja itakuwa haipo tena, au faraja haipo tena. Kwa hivyo hii mitihani tunaunda wenyewe, na ndio maana katika aya nyingine akasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, ufisadi, uharibifu umedhihiri baharini, umedhihiri nchi kavu kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yamefanywa na mikono ya watu, machumo yao wenyewe. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe baadhi ya matendo yao waliyotenda, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama unavyoona aya hii inatupa picha kamili. Mitihani hii kwanza tumesababisha sisi mambo mengine tunakuwa mitihani hii Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha adhabu yake kidogo ili tupate kurejea kwake. Zote hikma hizo. Kwa sababu kama unavyoona Waislamu wakaidi sana. Kaidi hataki kusikia. Kwa hivyo tunapewa hizi adhabu tofauti ili tupate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika nyingine akasema walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wanablu akhbarakum, tutakufanyeni mitihani mpaka tuwajue ni nani ambao kwamba kweli wanafanya jihadi ya kweli na nani kweli wataweza kusubiri. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo kwamba Waislamu tunataka tuyajue. Mitihani Mwenyezi Mungu inapokuja isikukasirishe sana, isikukasirishe bali chako wewe ni kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee ile mitihani na akupe kheri, na iwe ni kikumbusho kwako ili urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.